First of all, Gomac ni kampuni ambayo inachukua perfume kwa nchi tofauti tofauti. Kutoka Egypt, tunachukua perfume zetu kutoka Paris pamoja na Dubai. Alafu cha tofauti kwenye perfume zetu, cha kwanza kabisa perfume zetu zinakaa zaidi ya masaa 72 kwenye nguo yako. Kama unavyoona package zetu nzuri kabisa, unaona? Yes.
Jamani, nikiwa kama balozi niko kwenye duka langu kubwa kabisa Goma Perfume lilokuwepo wapi hapa Sinza wapi?
Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Lemi.
Yes.
Huyu dada ni mbunifu mkubwa kabisa. Zungukeni maduka yote ya perfume hapa break yenu. Sawa? Kwanza kaingia juzi tu. Si unajua perfume zake zinakotoka tofauti na nyinyi watu fudenke. Huyu anatoa mbali sana. Nchi gani umetaja hapa?
Paris, Egypt na Dubai.
Unasikia kazi Paris, Egypt na Dubai. Wewe ushawahi kwenda? Au unaenda kwa wadangaji wenzio China? Huyu ndio Goma Perfume bingwa. Kwanza unaona hii project yetu, hivi vitu ni sisi wenyewe tumedesign. Tumedesign Paris hivi. Zunguka maduka yote huwezi kukuta mtu mwenye sharia kama hivi, unaona? Hivi vyetu vya kuwekea perfume zetu sisi wenyewe tumetengeneza Paris. Tukimkuta mtu tofauti na sisi, kwanza tunakufunga, tunakushtaki, tunaana sheria, sawa? Hii ni Goma Perfume, ni sisi tu. Njoo jichagulie perfume unaotaka. Kwa wale wanaoanza maisha, maboksi haya hapa, sawa? Chukua leo kauze mbele kwenye kiduka chako hicho, sawa? Wewe tuna roho yako, sisi hatuna mbambamba. Njoo masaa 24, piga namba ya tajiri. Na nyie matapeli, mkiona watu wamepostiwa, mnaanza kuwapigia, sio tuma hela, sio nani akutangazie. Sasa hivi tuko na nyinyi sambamba, mtajuta familia ya mama Kizimkazi. Namba za simu tajiri.
0767 54 48 93. Yes. Sinza kwa Remi.
Jamani, namba yetu ya simu hiyo. Sasa wewe uloisikia ichukue, tapelia watu uone na kichogo chako hicho.
Na hapa ipo.
Ukihitajika utaitwa. Ni sisi tu mabingwa misimu yote. Hebu njoo mrembo, njoo. Wewe mrembo njoo. Hao watu wamefuata perfume. Njoo, njoo na wewe, njoo. Njoo. Njoeni warembo, njoeni warembo.
Njoo, njoo mhudumiwe.
Unaona warembo hao watu wamekuja kufuata perfume hapa. Unaambiaje wenzio?
Jamani,
Njoo, njoo naye, njoo. Unaona warembo walipotakata. Hao unajua wanajipenda watoto wa chuo. Saa hizi saa 10, saa 11 wakitoka chuo wanakuja kwenye duka letu kuchukua perfume. Sasa wewe unakosaje warembo kama unaambiaje wateja wenzio, wanafunzi wenzio wa chuo?
karibuni sana Goma Perfume.
Ehe.
Perfume ni nzuri, perfume zinanukia, ukipulizia unanukia almost 3 days. 74.
Nasikia kazi na wewe mchuo chuo mwenzie.
Nimezunguka kote jamani, lakini nimeona hapa ndo mwisho, yaani mwisho kabisa wa kunukia.
Ehe. Pokea vizuri. Si mwanangu kabisa Roma wa faida ana baya kifa hosi. Mtu ambaye mwenye misimamo na kaniangalia kaniona ndugu yake Mzalamu naenda sahihi. Kakubali ninavyomsifia mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Mpaka Roma mwenyewe kasema yes, Doto unavyomsifia mama nimekubali. Sio unanielewa? Gudi gudi. Yaani hata ukiwa chama kingine lazima uje CCM kwa kumkubali mama. Ninavyohamasisha watu na appreciate watu. Yaani sina hasira, ni taratibu tu, yale maneno mwenyewe unayakubali. Nampenda rais wangu wa Jamhuri ya Muungano. Ndio maana Roma kaona kakubali.
Bwana Doto, kuna kitu kinazungumzwa hivi sasa kuhusiana na Zailisa pamoja na Haji Manara kuelekea kwenye ndoa.
Au usiwaingilie, hao ndo wanalichangamsha jiji. Sawa? Kwa alipotokea kaka yetu Haji, mwacheni na Zailisa. Sawa? Maneno siku zote yapo na maneno ndo anamfanya mtu anajulikana duniani. Sawa? Kwa hiyo katika harusi ya Haji Manara na Zailisa mjukuu wangu, vingi vitaongelewa. Hata wewe mwandishi wa habari Mbeya utaongea pembeni yako mwenyewe unayajua.
Watu lazima wazungumzie.
Lazima azungumzie kwa sababu watu walikuwa mingi kinachotokea, akatuheshimisha. Sawa bwana? Viongozi mbalimbali walikuja kwenye ukumbi wa kuvisha pete, mkuu wa mkoa, waziri, wasanii mbalimbali wakubwa, Diamond nani, Ommy Dimpoz, watu wengi walikuja, kina Mobeto, kina Elinuloya, kina Chalamila, wote wamekuja, dada zetu nani mwingine, yani wasanii mbalimbali walikuja. Kwa hiyo ni heshima kubwa katuheshimisha kaka yetu Manara, na bado anapendwa na watu. Usifanye mchezo, wasanii wote wale kuja kwa ule mtu. Wanarudi mara ngapi na hawachoki?
Diamond Platnumz pia alikuwepo.
Wanarudi mara ngapi na hawachoki? Ndio ujue mzee bado anapendwa, mzee ana damu na watu. Sawa? Na hii harusi yetu kesho kutwa tunaoa, watakuja viongozi tena mbali mbali wakubwa. Mpaka mama namuomba atakuja, atupe hata dakika 5 rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Aje tu kwenye harusi ya kaka yetu Haji Manara, hata dakika 5 tu akae mheshimiwa aondoke. Kwa hiyo Haji bado yupo kwenye nchi anahitajika. Kwa hiyo yoyote anataka kubishana na Haji kama vile anatonga maji kwenye kinu, ni mtu mjinga. Yaani mtu yoyote anomdisi mzee ni mjinga, hana elimu, hana future. Wewe unaweza kushindana na Haji? Haji anashindana na klabu ya mpira. Wewe unamweza Haji?
Anashindana na mamilioni ya watu.
Anashindana na mabilioni ya watu Haji Manara. Wewe leo ukaja kuposti posti ujinga ujinga wako sijui nini nini, utaonekana huna kazi ya kufanya, unatafuta followers kupitia kaka. Sawa? Haji ndio kila kitu. Haji anaangaliwa, Haji mtu wa watu. Bila Haji nchi bado haijachangamka.
Ana ulifanyaje? Nani anafanya? Hii Januari watu wanahangaika ada za shule, wanahangaika sijui nini kulipa makodi, yeye aje anahangaika na ndoa. Nyie mnamwezaje? Sogeza maiki zenu huko. Watu wa Singeli mnaongea nao. Sogea, sogea, sogea.
Ndio.
Eh? Hii Januari aji anahangaika na harusi. Wengine saizi wameshikwa vitu wanatafuta maboksi hapa najo wajiue. Ada za shule, sijui kulipa karo, sijui pango la nyumba, eh? Na hizi mvua ndo usiseme. Lakini yeye aji yuko kwenye mambo ya ndoa na Zailisa leo kamtambulisha mzee kamba kuwa yeye ndo meneja wake. Sasa mnataka nini? Eh? Mnataka nini? Mzee ndo mwenye dunia yake, mzee apewe maua yake, mzee ndo anawachangamsha watu kwenye hii dunia, mzee ndo anaongeza followers za watu kwenye maakaunti yao. Sasa mnataka nini? Mimi nikimwona mtu anaenda pembeni kinyume na Haji, huyo mtu kwa kweli atanikumbusha maisha ya zamani. Niko tayari kwao liwe turubai. Naongea mimi Dotto Magari, influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Yaani kama mtu akienda kinyume na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia, mimi niko tayari kwetu wao liwe turubai au kwao. Ninavyompenda rais wangu.
Dubai yuko kwenu kwa ajili ya Mama Samia.
Niko tayari ninavyompenda rais wangu. Mimi rais sasa hivi nina magari manne. Napanda ndege sijui kusoma wala kuandika. Kwa nini nimchukie mama? Mama endelee mpaka mwisho wa kiyama. Rais ndio kila kitu. Mama katuzaa, mama katuelekeza uba mdogo, huyu shangazi, huyu mjomba, mpaka unakuwa anakuvusha barabara, anza vidudu, anza la kwanza, fanya hivi. Leo kwa nini unamcrush mama? Utakupiga kibao. Wewe una akili nini?
Bwana Doto, bwana kuna mtu anapromote nyimbo yake bwana, anasema anapromote nyimbo yake ndugu yangu Dulla Makabila.
Nani? Nani?
Anapromote, anapitia upepo.
Mama, bunduki yako umeweka wapi? Lete, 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 lete. Kashanitoa kwenye mudi. Lete, lete, sogea.
Doto.
Oya, nitakutoboeni na hii hapa perfume hii.
Doto, tuachane na wimbo Doto.
Nitakutoboeni na perfume hii.
Doto, tuachane na wimbo.
Oya, hapa nileteni rais kafanya nini?
Tunaomba sawa. Doto, tuachane bwana.
Manara kafanya nini? Nitakutoboeni sasa hivi. Wewe ushakutobolewa jicho hii?
Lakini sasa Doto sikia bwana.
Wewe nitakutia chongo sasa hivi.
Manara ni ndugu yako.
Tena Robert nzuri mimi nikuta ofisini kwangu hapa. Goma perfume na kila kitu.
Doto.
Wewe nitakupiga mchokocho wa jicho. Nikutoboe jicho.
Manara ni ndugu yako bwana, kila anachokifanya umesema kwamba ni mtu ambaye ana nguvu kwenye jamii.
Ndio.
Mchana wa leo Dulla Makabila amepost kwenye Instagram, bundi, kuna ndege ametua kwenye dirisha lake. Akasema jamani wa Tanzania naomba mniombee msamaha kwa mzungu. Kama kidogo hivi anadai analogwa.
Nikwambie kitu. Huyo mtu sinitajie kabisa, sawa? Hapa tunaongea habari za rais na Haji Manara, sawa? Hayo mambo ya kutumwa bundi unajua wewe, sawa?
Bwana
Sawa, Haji Manara juzi alimzawadia Doto, sawa tuendelee.
Jamani, mnaiona hii, mnaijua hii? Hii mnaijua? Ah, hii mnaijua? Inaitwa nini?
Naijua ndugu yangu, tuendelee.
Mchokocho.
Chokocho.
Haya.
Tuendelee. Juzi Haji Manara alimzawadia Zailisa gari. Watu wakadai kwamba umepambania sana ile shughuli ya juzi. Wewe Dotto Magari unadili na magari na unauza magari. Kwa nini Haji hajakuungisha? Akaja kuchukua ile Vanguard kwako pale nini?
Haji ana magari yake.
Ile gari ilikuwa mpya lakini.
Gari yake mpya alishanunuaga siku nyingi, kamwekea zawadi mke wake Zailisa. Aniungisha paka ujue. Haji ana magari mengi. Kabla hata hajamchukua Zailisa ana magari uani, ana marenji, ana mabenzi, mabugati. Kwa hiyo ile gari yake aliinuaga siku nyingi kaiweka. Vipi waandishi wa habari, mbona mnatafutaga chokochoko? Kwani gari paka wangapi wananijua mbona haji kununua gari kwangu? Wewe mbona hujaja kununua gari kwangu? Si unanijua kila siku unanioje unapata contact, mbona hujaja kununua gari kwangu? Oya, unajua hii kazi yake nini? Haya.
Doto bwana, umesikia nyimbo ya Dulla Makabila? Umesikiliza?
Bwana. Jamani, jamani, mnamsikia mtu jamani?
Hujaisikiliza?
Jamani, jamani, jamani.
Watu
Jamani, jamani, naombeni dua mtu nitampasua, nitampiga kichwa kimoja.
Sawa Doto, umesema tuachane na mambo ya Dulla Makabila, lakini kupitia huyo Dulla amesema kwamba mwanamke wake ambaye alikuwa naye ambaye ni Zailisa alikuwa anamuomba 800,000 ili kupata unyumba. Sasa ndugu yako Haji Manara si atakuwa pia ndani ndani?
Oya, samani nakwambia.
sasa kwa hela ambayo
Ujue Tanzania wote wanakuangalia hapa. Usiniongee vitu vya kipumbavu mimi. Niulize rais kafanya nini, kakaangu aje leo kafanya nini na mke wake basi. Usinitajie watu wengine kunitoa kwenye reli. Eh bwana. Oya, hivi nyewe, oya, zamana unayo wewe. Wewe una mtu wa kukufuatilia polisi.
Unahisi nao ndugu zangu.
Ngoja, wewe una mtu wa kufuatilia polisi. Ah, rudia tena umtaje huyo mtu. Ah, ndugu zako. Haya, tutawaona ndugu zako. Rudia tena umtaje huyo mtu sasa hivi. Haki ya Mungu amtoki humu ndani.
Bwana Doto, si basi.
Zailisa leo kamtangaza bwana Haji Manara kuwa meneja wake.
Hilo ndo loliacha. Eh, si mume wake. Hao nataka meneja wewe kichogo.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa, mume wake wana share. Sawa, kama mdogo wangu Rayvanny anaimba na mke wake. Kwa hiyo naye baba kaamua yeye na mtu wake, yeye ndo meneja, yeye ndo kila kitu. Eh, ndo maisha. Wewe upendi kuwa na mwenzio mshirikiane. Si jambo la heri hilo. Ndo kamuaminisha, katuheshimisha hata sisi wanaume kwamba ukiwa na mke wako mshirikishe kila kitu. Haji ndo mfano kwa wengine. Jamani, vipi nyinyi waandishi wa habari?
Kwa unashauri pia wasanii wengine pia wachukue wenza wao wawe manager zao.
Wale na wake zao karibu washirikiane kwenye kuimba, kwenye mipango yote ya pesa. Si ndo mwenzio? Haji yani kaiga mambo ya Ulaya yale. Sawa, mke wako anakuwa ndo meneja wako kila kitu. Sawa, kama Jay-Z Ulaya huko. Sawa. Vipi bwana nyewe?
Doto,
Jambo zuri na wasanii wengi muige, msiwe mafala. We mke wako tu ndo unamweka nyumbani au nguo na moto. Mshirikishe kila sehemu. Ndio inavyotakiwa, ndo mwenzio.
kuelekea ndoa Doto, unajua vitu vingi unakuwa unavijua vitu vingi sana. Unahisi itakuwa ni sherehe ya namna gani?
Hayo ndio uliacha sasa.
Jinsi ulivyochungulia
Mara mbili ya kuvisha pete. Mara mbili ya kuvisha pete.
Mara mbili.
Kwanza sasa hivi kesho tutavoa, hatutaki tena vielele wa Mbeya. Ni watumishi wa umma tu, wafanyakazi wa serikali, familia ya mama Kizimkazi basi. Hatutaki tena vielele.
Kwani kuna vielele walifika pale?
Sijui utajua wewe mwandishi wa habari Mbeya.
Sherehe itakuwa balaa. Watu
Nakwambia ulinzi wa kutosha. Yaani serikali yote itakuwepo hapo. Usisubutu, kama una kadi angalia kwenye DSTV. Sio ukaenda jela bure.
Kama
Kama una kadi tafuta DSTV 10,000 tu uangalie matukio yetu siku hiyo.
Ukijichanganya umeenda jela.
Umeenda jela we. Haji unamjua hadi ana jambo dogo.
wewe
Security kote mpaka kwenye miti.
mwenyewe pia umejipangaje sasa kwenye ndoa?
Mjipangaje? Mimi si ndo kila kitu msemaji.
Tegemea kumuona Doto Magari influencer.
Nafurahi kakaangu, kachukua jiko jipya, mtoto mdogo, mtoto mbichi, mtoto anaelekea kwa mzee, mtoto anamsikiza mzee, mtoto kila kitu, mtoto kashapewa vitu vingi na mzee. Huyu uliona ndoa yao? Huyu katoa mabati, huyu katoa matofali, huyu katoa mabomba, huyu katoa vitasa vya mlango, huyu katoa mapanga ya kulindia we, acha bwana. Haji anapendwa na watu pale pale, sio anavushwa pete. Mimi nitatoa mabati yote ya nyumba nzima. Mimi nitatoa matofali, mimi nitakupa kiwanja, mimi nitakupa boza la maji. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Ushawahi kuambiwa hivyo?
Lakini huwa unaokota kwa Haji Doto.
Unauliza mimi nimeajiriwa ndo msemaji.
Anakulipa shilingi ngapi?
Kwa mwezi nachukua milioni 4, wewe unaweza?
Milioni 4 anakulipa Haji.
Milioni 4 kwa mwezi, unabisha nini sasa? Unabisha nini? Hebu ondoka. Toka. Hata kwa nini ulikuja kunioji kama uniamini? Kwa nini ulikuja kunioji kama uniamini?
Haji Manara anakulipa milioni 4.
Kwa nini ulikuja kunioji kama uniamini?
Na kuamini Doto, Haji anakulipa milioni 4.
Sasa ninachokwambia mimi hapa kiamini.
Anakulipa milioni 4 kwa mwezi.
Milioni 4 kwa mwezi. Na hapa kesho kutwa tuna birthday ya mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Kizimkazi. Ndio sikio nitakuwa busy. Yaani sikio ndio shobe naomba mje katika birthday ya mama, naifanyia hapa hapa ofisini kwangu. Ndio ujue sasa, ndio ujue mama na Doto anavyompenda mama yake Doto Magari, ndio utavoona.
Tarehe 27 ile.
Una party.
Kwanza namuomba mama siku ya birthday yake bendera ishuke nusu mlingoti na watu wote wasiende makazini. Ni birthday ya mama tu. Mlokuwa vijijini mpaka mlokuwa jela wote mshangilie birthday ya mama, sawa? Wote mlokuwa jela mshangilie birthday ya mama siku hiyo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Doto namkubali sana Mama Samia, na tupo kwenye mwaka wa uchaguzi. Tunaanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani ni uchaguzi mkuu. Wale sasa ambao pengine hawaoni kile ambacho amekifanya mama, wewe unawaambiaje?
Unawaambiaje? Kwanza tuwataki kabisa ondoke. Wewe ukiona unachokifanya mama utakuwa mjinga basi. Uhuru wa kutosha, sawa? TRA kodi zote zinaenda vizuri, watu wanalipa ushuru, wanalipa mapato, kila vijana wote wamepewa ajira, viwanda kibao vinafunguliwa. Sasa wewe mama unataka umkubali vipi? Basi utakuwa mwanga. Wewe utakuwa mwanga. Na yule hamna yote atakuja kumkubali, na wote wanamkubali mama. Hamna atautokea. Hiyo unasema wewe. Watanzania wote tuko pamoja na mama. Hasa mkubali mama nani? Labda wewe unaongea mwenye kichogo.
Doto, tumalize interview kwa kutuambia.
Watu wote wanampenda Mama Samia, watu wote hadi waliozaliwa hadi waliokuwa jela wote wanampenda mama. Sawa? Hadi waliokuwa majela wote wanampenda mama rais. Na wanaomba dua kila siku mama akaangalia, na mama ataenda kuangalia wote. Anawapenda mama, watu wake wote.
Walioko jela wanampenda mama.
Wanampenda vibaya mno mama.
Doto, kwa kumaliza sasa.
Na wote wangekuwa na uwezo kupiga kura wanapiga kura wale. Wote wanampenda rais wetu.
Doto, kwa kumaliza sasa, influencers wenzako unawaambia nini? Maana sasa hivi wako Ivory Coast sasa hivi wana hamasa kule.
Jela watu wamenenepa, wewe umekonda kabisa nje huko. Tunapenda timu yetu ishinde, na kama tulivyoshinda juzi tutashinda. Kwa sababu ile timu si ya mtu mmoja, ni ya nchi nzima. Kwa hiyo ukisema ubaguzi kwa una akili. Taifa Star ni dunia nzima. Sawa?
Unaunga mkono
Tunamuunga mkono rais wetu wa jamhuri tushinde, na viongozi wote wa Taifa Star. Na wale wote walioenda kwenye Taifa Star tunaombea dua warudi salama.
na uchangie pia. Walienda kwenye hamasa.
Wote tunaombea dua warudi salama, tuwasherekee. Ile ni timu ya nchi. Haya, wewe unataka nini?
Bado tumetisha ndugu yangu.
Sasa hilo ndo mlaji.
Sawa Doto. Kuna watu sometimes Doto wanasema kuhusu muonekano wako.
Wewe sogea, unauliza nini? Sogea muonekano wangu.
Watu wanasema inatakiwa siku moja unyoe nywele hizi.
Sogea, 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 toka toka toka.